Ruto mapema hii leo aliongoza hafla ya kufuzu kwa maafisa wa kadeti zaidi ya 300 katika chuo cha mafunzo ya wanajeshi huko Lanet, kaunti ya Nakuru. Rais Ruto alitaja kufuzu kwa wanajeshi zaidi kutachangia pakubwa katika kuimarisha usalama wa nchi pamoja na kupambana na ugaidi na magenge ya wahuni ambao wanahusika katika wizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali ya nchi. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Rais Ruto amesisitiza kuwa vita dhidi ya wizi wa mifugo vimeendelea kusababisha maafa ya Wakenya, umaskini na uharibifu wa mali binafsi ya umma. Rais Ruto amesema kuwa serikali ya Kenya inatumia teknolojia za kisasa kupambana na hali hii.
The multiplicity, magnitude, and dynamism of security challenges in today's globalized and interconnected world demands a robust strategic mindset capable of constantly keeping risk at bay through innovative and proactive approaches. Kenya, in particular, grapples with a range of threats, including terrorism, transnational organized crime, cybersecurity threats, the security-related impacts of climate change, banditry, and cattle rustling. Without exception, these challenges pose great threats to the safety and security of our citizens and have the potential to undermine our economic development and national security. The country looks to you, the Kenyan contingent in this cohort, as future leaders of the KDF, to be at the forefront of devising imaginative and efficient strategies to combat these threats effectively.